Pia huku naomba aanze kuingia kupitia.
Basi hao ni vijana wadogo wanaanza kuingia uwanjani kwa ajili ya kuendeleza na programu yao ambayo wamekuwa nayo ndani ya wiki nzima.
Namna hiyo, wakiwa wamependeza vizuri sana watu wangu.
Hakika wamependeza, hakika wamependeza.
Wanafurahisha sana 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 sana.
Ni matunda ndani ya wiki nzima waliokuwa wakijifunza.
Wakati mkono wa kulia wanaingia pia wengine pia wakiwa wamevalia uniform zao nzuri sana.
Hakika wanaonekana wanafuraha kweli kweli.
Waishie hapa.
Naona watoto wanazidi kupanda juu, wanaingia ndani, wengine wapitia huku, wengine wapitia huku. Hakika itapendeza sana. Hata kama kuna mtoto amebaki hana kofia, pange kwenye mstari ili kwamba ibada iweze kuendelea.
Machi.
Haya, sogeni, sogeni kwa huku. Sogeni, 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 sogeni kwa huku. Sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni nyuma, sogeni, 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 sogeni mbele, sogeni, sogeni, sogea mbele.
Hapo pia wakati mwingine mwalimu, kuna
Jamani, hapa mbele mnaoona ni watoto wenu ambao tumekuwa nao ndani ya wiki nzima tukijifunza neno la Mungu ndani ya kanisa.
wakifunza mambo mbalimbali sana walimu.
Mambo mengi sana ambayo wamejifunza, na leo tunahitimisha sikukuu iliyokuwa ikiendelea ndani ya siku 7 zilizopita sasa.
Ndio. Na pia watoto wakubwa wanakuja huko, unaona mkono wa kulia ita kwa hali ya juu sana, wakiwa wanatabasamu sana huko.
Hakika tumebarikiwa ndani ya siku 7 ambazo tumekuwa nazo. Sogeni mbele. Watoto wanakuja hivi. Sogeni mbele. Geuka. Wazazi mnasemaje? Jamani, watoto wamependeza hawajapendeza? Haya ni matunda ambayo tunaendelea kusherehekea sikukuu hii ya Makambi ambayo imekuwepo katika uwanja huu ndani ya siku 7, na leo ni hitimisho. Kwa hiyo kila mtu, nahitaji kuona kila mtu akiwa na furaha baada ya kuona mtoto wake yuko hapa. Usikubali kuacha mtoto wako huko, mwache aje hapa ili kwamba huduma iweze kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Nadhani muda unatosha pekee.
Hakika naona wote wameshaingia uwanjani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbele yenu ni watoto kutoka katika mtaa wa Kasulu ambao unajumuisha Kasulu mjini, ambao unajumuisha makanisa takriban mangapi mwalimu?
Kasulu mjini kama 9 hivi.
Kama 9 hivi. Na waliopo hapa mbele ni wale waliohudhuria ndani ya makambi yote haya, na ndio maana wazazi msishangae sauti zimeisha kwa sababu ya watoto wenu hawa.
Ni kweli, kweli.
Tunaendelea vizuri zaidi na tunaenda katika ratiba yetu moja kwa moja. Tusimame wazazi wote tuweze kupata ombi. Tusimame wazazi wote tuweze kupata ombi.
Tusimame wote, kila aliyeko hapa aweze kusimama ili kwamba tuweze kupokea ombi.
Mwalimu, tupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu wewe umetupatia kibali kusimama mbele yako hapa. Tunapoanza vipindi hivi Baba, tunakusihi Roho wako mwema awe pamoja nasi ili Bwana tuweze kuanza kwa muda huu na tuweze kumaliza kwa wakati, na yote yatakatolewa yaweze kuwa msaada mkubwa katika maisha yetu. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Basi tukae tutulie ili kwamba huduma ziendelee.
Wazazi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Subiri, wazazi kumbe hawajajua. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wazazi wameelewa sasa.
Sasa mambo hapo. Na tulikuwa tuna moto wetu ambao ulikuwa ni moto wa watoto ambao wanasema kwamba kambi la watoto mwaka 2020 mtaa Kasulu.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Tuna pamoja na wazazi sasa vizuri wameipata hiyo hapo. Tuna pamoja na wazazi wenu. Haya, tuna pamoja kambi la watoto mtaa Kasulu mwaka 2020.
Ndio.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Wazazi hawajui tunaonyesha haribu. Aya. Haribu. Kwa ajili ya wazazi wao. Haya. Haya, kambi la watoto mwaka 2020 mtaa Kasulu.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na pia tulikuwa tuna vipindi mbalimbali ambavyo vilijumuishwa zaidi, mmojawapo ambao kwa kiongozwa ni mimi pia nikiwa mchungaji masomoni kutoka chuo cha Bugema kwa majina yetu Nathanael Jasford Rugema, lakini tulikuwa na mchungaji mtu mwingine, mtu wa Mungu, mwalimu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja, ambaye alikuwa anaitwa mwalimu Paulo Frenki, punga mkono ulipo. Pia tulikuwa tuna mwalimu mwingine ambaye anaitwa Ezekiel Jonas, punga mkono ulipo. Pia tulikuwa tuna walimu wengi tu hapa wa kike, wakati ukifika watajitambulisha kwa wakati wake. Mwalimu, kingine kinachofuata nini sasa baada ya hapo?
Tunataka tuimbe.
Aha.
Tunaimba na watoto.
Watoto. Watoto. Mwalimu. Sikia sauti. Mwalimu. Watoto. Tunajiandaa kuimba sasa.
Haya, wakati huo akiendelea kurekebisha mitambo vizuri, ikae vizuri, mjiandae kwa ajili ya kuimba. Tulikuwa tuna vipindi takriban vitano kwa siku. Tulikuwa tuna kipindi cha ambacho ni vipindi vikubwa hivyo. Tulikuwa tuna kipindi cha mafundisho ya misingi ya kanisa. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba Mungu alipenda kwa njia ngapi? Watu waulize watoto hapa. Mungu alipenda kwa njia ngapi? Alipenda njia 20 na Mungu alipenda kwa njia ngapi? Haya, kaa vizuri.
Umekamatana.